Haya, Haria, tumerudi baada ya break. Sogea hapa. Wewe barua yako inakuja, Mr.
Yes.
Right number 3 anakuletea barua.
Mimi sina bahati mwenzio.
Kwa hiyo Lulu ana bahati, si ndio?
Ah, hatari.
Alafu Lulu unajua yuko so emotional, ni vile tu amevaa ile miwani hatujaona.
Yeah.
Kuna tumacho tumacho fani tumacho tumacho tulikuwepo. Kwa mbali nilikuwa namuona kwenye miwani.
Yaani ukiachana na miwani,
Eh.
Katika dhambi mojawapo ambayo mtakuja kuipata nyie watu wawili ni dhambi ya unafiki na umbea na uongo.
Lulu nilikuwa namuona yani zile like oh my gosh.
you looked very sad.
Ai. Ai.
Yeah, hey, give me a hug.
Give me.
Yani pale kwenye hug alikuwa anamaanisha mbwa wewe. Eh bwana, we back, tumerudi tena baada ya kwenda break, tulikuwa tunapiga story. Kumbuka Mr. Right aliyetoka hapa naye katusajabisha kidogo. Anyway, unaambiwa vigezo na masharti zingatiwa kwenye side ya Mr. Right. So unavyokuja Mr. Right, ujipange na ukae kwa kutulia. Kumbuka tunaangalia ST Bongo Mr. Right hii hapa kupitia channel number
Channel namba 161 kupitia antena na 401 kupitia dish, na ni kupitia kingamuzi cha StarTimes pekee. Lakini pia una nafasi kubwa ya kutokupitwa na episode yoyote ile ya Mr. Right kupitia application ya StarTimes On ambayo unaweza kuipata kwa kudownload katika App Store ama Play Store, ukawa nayo katika simu yako ili usikose chochote kinachoendelea humu ndani. By the way, Mr. Right is hot.
Eh?
Ni kumoto humu ndani.
Kumoto kumoto. Nifikiri unasema jamaa aliondoka his heart.
He is.
He is. Kwa anayemwangalia inategemea na anaangaliwa na nani ama?
Yeah. Batman.
Eh?
Yule anaitwa nani yule mwingine?
Krish.
Krish. Krish.
Are you ready for Mr. Right number 3? Mko tayari kwa ajili ya Mr. Right number 3? Sema ogopa.
Yeah. Ogopa.
Ogopa.
Away.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Yeah.
Cheza kidogo, cheza kidogo mdogo wangu.
Tunachofanya unakosea, kila kitu naona
Hey.
Hey.
unapatia.
Sogea hapa mbele.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Makofi. Hey.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hey. Nice.
Hello, Mr.
Jamani, mpigeni makofi, mpigeni makofi Mr. Right. Unajua nimegundua mimi nimekaa hapa nasubiri Mr. Right atokee. Nafikiri ile inakuwaga pia, yani wanasubiri kwa hamu sana warembo kwamba kinatokuja kitu gani huko. Nilikuwa naangaliana na Shaila hapa wakati jicho lake limepiga kana kwamba jicho liingie, sasa tukakutana uso kwa uso, kabidi tucheke tu. Kwa hiyo nasubiri hapa kitu gani kinakuja hapa. Lakini amekuja Mr. Right number 3, the gentleman amependeza. Yes, the man in black.
Kabisa.
Mpigeni makofi tafadhali.
Woo!
Mambo vipi bro?
Poa poa.
Uko fresh eh? Safi, sogea pale. Wewe unakwenda kutufungia dimba, unakwenda kutufungia gurudumu hili ambalo limebiringita toka saa 4, sasa hivi inaelekea ka usiku fulani hivi ka watoto wamekwisha lala. Geuka. Unaondoka na nani hapo? Unahisi ni nani ambaye mtaivana? Unahisi ni nani mnakwenda kwenda sawa? Hautaki kumtaja huyo, unamwangalia taratibu kabisa. Tuna time. Hey, mbona kama kazi ngumu hivi bro? Eh?
Wanaangalia chini
Wanaangalia chini jamani, muangalie ni Mr. Right. Msiangalie chini jamani. Eh? Msimwangalie ni Mr. Right. Msiangalie chini. Eh? Mbona mmekomaa upande mmoja? Okay. Ah. Bro, kazi nzito?
sana sana sana.
Eh? Pole. Fresh.
Tayari, fresh.
Tayari?
Yeah.
Sasa nenda kamwambia daktari pale. Utaratibu unajulikana. Anayepokea mizigo, anayepokea lawama, anayepokea mabalaa ni Lulu Diva. Mnamuonesha?
Barua.
Na Lulu Diva anajua kazi yake, kaziba mdomo manake ingeonekana pale.
Ndio.
Haya, asante.
Fresh eh? Bro, naomba rudi hapa. Mumpigeni makofi jamani. Huyu ndio Mr. Right wa mwisho, mpigeni makofi mengi. Kule nyumbani naomba piga makofi mengi kwa Mr. Right number 3. Huyu ndiye ambaye anakwenda kutufungia dimba leo.
Na mimi naamini kwa jinsi ambavyo ameingia, kwa jinsi ambavyo amepoa, kwa jinsi ambavyo kuna vitu fulani hivi mimi nafahamu dada zangu wanavipenda. Ah, wewe Deti Buthi na mtu.
We.
Mimi sinakwambia fresh kabisa. Oya, ngapi hizo?
3, 2, 1.
2, 1.
I told you. I told you. I told you.
Ngapi?
2.
Okay.
Flora amewasha taa, Mina amewasha taa, na kati ya watu ambao nimewamiss ni Flora kwa sababu hajaongea muda mrefu.
Flora.
Flora ana mashabiki wengi ndani ya jengo na nje kule. Flora, hatimaye umewasha taa. Umegundua kitu gani leo? Ama umechoka kusimama hapo mama? Huyo sasa.
Nimependa muonekano wa Mr. Right. Mrefu, mweusi, afu amependeza kuanzia juu mpaka chini kwenye kiatu, kiatu chake kinang'aa. Afu ana mkono fulani.
Alafu ana mkono fulani hivi.
Ana mkono fulani.
Mkono unamaanisha mkono kama mkono.
Ukimshika hivi.
Ana mkono fulani hivi.
We, mambo yako hayo.
Hivyo ni vitu vyako. Haya, Bi Mina, manake wewe wakija mibaba unao.
Ehe.
Wamekuja vijana unao, unachanganya ujue.
Mi vitu vyangu hivyo, hana mambo mengi yanaonekana.
Mina, kila kitu vitu vyako.
Sio sharobaro yani.
Hajasikia Mina.
Labda be.
Mina, kila kitu vitu vyako.
Hapana.
Oh,
Hujanizingatia tu madam.
Achanganya sana.
Ila Mina, yani katan chap katoka kwa Mina, tamaa zitakumaliza.
We. Wafanya masiara.
Hii ndio nakuja ile swali. Kichwa kina vitu vingi, ile manisi kupende.
Yes.
Wewe vile nachanganya sana. Anyway, taa mbili za Mr.
Ila
Right si haba. Ameanza vizuri.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Twende kwenye profile ya kwanza eh?
Ya, tuende kwenye profile.
Yes.
Kwa majina naitwa Hussein Ahmad. Ila mara nyingi huwa natumia kama Cheni. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Kabila langu ni Mburu, watu wa Arusha. Naishi Magomeni. Pia najishughulisha na sonara, pia najishughulisha pamoja na masuala ya fashion, mitindo.
Umezungumzia eh?
Profession yake ya elimu?
Elimu, maswali ya grad ya.
Elimu yake. Ah, you never know.
Eti elimu yako labda na diploma ya nini?
Diploma automobile.
Ya automobile.
Yes.
Fresh. Sasa kabla hatujaendelea, baada ya kuona profile yako nimesikia unafanya masuala ya modeling. Sawa eh? Mimi nataka uende mpaka pale urudi. Sawa eh? DJ. Jamaa zetu.
Eh? Oh! Oh my God! Kitu Garabi. Mimi binafsi, I love fashion.
You love fashion.
Sana.
Ndio.
Napenda sana mitindo.
Ndio.
Kwa hiyo nikimuona mtu najua yani huyu ndo mwenyewe. Yani you know anaiwezea. Na Mr. Right anaweza hawezi jamani. Oyo, make some noise.
Oh. Okay. Sawa. Je, miondoko ya modeling pamoja na profile yake itamuongezea taa ngapi hizo?
3, 2, 1.
2, 1.
Ndio ameondoka jamani.
Wameondoka.
Hebu ngoja kwanza.
Hii inamaanisha nini?
Sijajua kwa wao itakuwa ni nini shida, lakini inawezekana labda uoga pia. Wamemwona kaka watu maskini amepita, anavutia kweli, akisimama kwenye stage ya umodo Kwa mwanamke labda ambaye hajiamini anaweza akaona mali yangu italiwa, atoboi.
Atoboi.
Kwa mimi naamini kabisa ni uoga tu, wala hamna kitu kingine chochote kile.
Unakumbuka wiki iliyopita Mina alisemaje? Alisema yule mzee akimwacha kwenye meza
Alifanyaje?
wakienda sehemu ya kama starehe, akimwacha kwenye meza
Hata akimwacha atamkuta pale pale.
Atamkuta.
atamkuta pale pale.
Labda pale kwa Mr.
Asa mimi nakaangalia kaona uwe huyu.
Right.
Eti Mina, kwa nini umeondoka?
Nimeondoka kwa sababu Mr. Right kama nilivyosema anaonekana sio mtu wa mambo mengi, that's why amenivutia. Lakini kitu cha kwanza, kijana mdogo, yani miaka yake siwezi date naye, yani amefeli hapo tu.
Miaka 24.
Miaka 24 mdogo.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23. Siwezi kudate na mtu ambaye akanipita mwaka mmoja. Na nilivyomuona hana mambo mengi, yani yes.
Kwani ngoja nikuulize. Mina, naomba nikuulize. Mara ya kwanza mpaka ukawasha taa, ulivyomuona kwa muonekano wake, wewe ulijua na miaka mingapi?
Nilijua atasema 26, 27, at least ningevumilia, japo pia hiyo miaka siwezi kudate naye. At least ningemvumilia. Bado mdogo.
Ngoja nikwambie, angekuja akija kijana hapa wa miaka 24, sitaki kuzungumza kuhusu Mr.
Ehe.
Right, sijui maisha yake personal, sijui kipato chake, lakini nataka tu nizungumze kwa upande wako. Angekuja kijana hapa miaka 24, mwenye maisha yake mazuri, nikisema maisha mazuri, ana push to start, ana mjengo wake, maisha yake yamenyooka namna hii, kila mwisho wa mwezi anakuingizia kiasi kadhaa katika akaunti yako, pia usingepita naye kwa sababu ya umri? Au tunafanya kudanganyana humu ndani?
Inategemea.
Ni uongo. Alafu mwisho wa siku
Alafu pia sijamaliza sababu zangu za kuzima taa. Ya pili ni amesema ni modeling.
so amesema, umeona kabisa ametuonyesha hapa kwamba yeye ni moja.
Yes, pia yani siwezi kuwa peke yangu.
Nilisema mimi kinacho yani ni kuto kujiamini.
Yani vitu vyake hapana, sio kutojiamini.
Insecurities.
Tumsikie Flora.
Sababu ambayo imenifanya nizime taa Mr. Right, hiyo kazi yake ya modo. Models wengi wanapenda maisha ya mseleleko. Mimi siwezi nikawa nampa hela mwanaume kila siku. Mimi nishadate na models kama wawili. Wanapenda mseleleko. Wanapenda mwanamke ndio yeye anampa hela. Hapana. Hapana.
Wanapenda mseleleko kivipi? Tujuze.
Wanapenda mtelezo, ganda ya ndizi.
Kwamba
Sasa wewe Flora,
Wanaomba mpaka vocha.
wanaomba mpaka vocha.
wanapenda mserereko. Angekuwa anapenda mserereko angeenda kufanya kazi ya kwa modo ya kutaka kulipa.
Anafanya ndio kazi.
Unafikiri hiyo kazi anafanya bure?
Wanafanya, wanalipwa hela, lakini bado wanapenda tena wanapenda na mimama ambayo anakuwa na wewe lakini anakuwa na mama mwingine.
Nyamaza. Sikiliza.
Sasa Flora mwenye huyo anayekuaga na mimama alafu anakuwa na wewe ni huyo wa kwako wewe, huyo hayuko hivyo.
Ngoja kwanza.
Hapana, hapana, siwezi kuwa naye mimi.
Flora.
Hapana, modo.
Alafu kingine, wewe hapo kingine.
Na
Relax, sawa? Relax. Alafu ulisikiliza profile yake vizuri?
nimesikiliza.
Uko katika vyote ulishika modo tu?
Hilo la modo ndo limemharibia.
Ndo ambalo limemharibia.
Hilo hilo.
Oya, Cheni,
Ila usiseme sasa wanapenda mserereko.
Wanapenda mseleleko.
wewe hiyo comment ya Flora kuhusiana na models, unapenda mseleleko, ina ukweli kiasi gani?
Hapana, haina ukweli. Sema kwa wanawake wengi wanaona kutokana mnakutana na watu wengi, mtakutana na wanawake ambao labda wanahisi watawatamani na nini, so hivyo. Yaani sio tu Flora, kwa wanawake wengine pia ambao hata mtaani watakwambia nyinyi models mnapenda mseleleko, sijui mnapenda mlelewe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakutana navyo, mwisho wa siku mtu unavizoea. Kwa ndio maana sifanyi modeling. Sonara pia ni technician automobile. Ushaelewa? Flora.
Kwa hiyo ana kazi zaidi ya moja, ategemei tu modeling. Kwa hiyo kwenye swala la mseleleko huko hayupo.
Hapana, naweza akasema hivyo mimi
Hebu Flora niambie, tukio gani la Yule kijana ambaye ulikuwa unamdate alafu lilikukata sana inalohusiana na mserereko.
Sipendagi kushika simu yake, lakini muda wote ukikaa naye yuko na simu, yuko na simu. Siku nikamvizia ametoka. Kuna password za simu yake alikuwa ameandika kwenye diary. Kuna siku aliacha diary yake, nilizipiga picha. Alivyotoka nikachukua simu yangu nikaangalia, nikaingiza kule. Nakutana mara huyu anamuomba laki, mara huyu anamuomba hiki. Ukienda kwenye zile profile za watu wanaomba, wengine wa mama unamuita hata mama, yani hata kwake yani mdogo yani.
Flora, kama umekutana na mamodo washenzi, mamodo wasiokuwa na adabu, mamodo wanaopenda wamama, ni hao wa kwako.
Hey.
Huyu anajitegemea na ana mambo yake mengine.
Zaidi ya mmoja, hapana.
Acha kukremisha maisha
Hapana, nisha hapa sitodate tena na modo, hapana.
Ila kingine cha kuongezea hapo Garbi, kabla hatuja move on, nafikiri na hii ni kwa wote ambao mko hapa, nafikiri ifike pahala tuache kuvesha watu characters za exes zetu ama watu ambao walipita kwenye maisha yetu just because wana career iliyofanana ama wana kabila linalofanana ama wanatokea mkoa unaofanana, kwa sababu either way kila mtu duniani ameumbwa na character yake. Sio, umeelewa? Sio Wapare wote wabahili, sio Wachaga wote wanapenda hela, sio sijui Wahaya wote ni hivi ni vile ama ni wana majivuno. You get what I mean? Kila mtu ana stand na character yake according to the way amekuwa raised katika utoto wake mpaka sasa hivi alivyokuwa.
familia yake. Yes.
You get?
Umeongea pointi kubwa sana na bila shaka Mr. Right na mamisi hawa ambao wanatafuta wenza watazingatia. Lakini tunayoyoma hivyo, tunamalizana na Bwana Cheni. Bro, wewe upo kwenye modeling hiyo, Flora anaongea kwamba unakutana na watu wengi, mimi nameongea ndicho ambacho kimekuondoa. Sasa tunategemea swala la mahusiano kwako lisingekuwa na changamoto sana. Ilikuwaje mpaka upo kwenye stage ya Mr. Right leo?
Kitu ambacho sikufahamu au sikukujua, alikuwa na mahusiano mengine na hakuwahi kuniambia. Kwa ilienda mahusiano, mwisho wa siku akaolewa na sikufahamu chochote. Mimi niliambiwa tu na washikaji zangu, bwana kuna 1 2 3, mbona tuelewi? Umeona, nikajaribu kumvutia waya, kumwambia, akaniambia ni kweli nimeolewa. Nikamwambia sawa, yani mbona haukuniambia kama una mahusiano na mtu mwingine? Alichonijibu akaniambia nilitamani kuwa na wewe kwa sababu yani vitu ambavyo
Alisema kwamba aliamua kuwa na wewe kwa sababu
labda sio ni muonekano.
Wewe umeanza kujitegemea lini, Cheni? Maisha ya kujitegemea au bado unaishi nyumbani?
Miwili kama miaka miwili nyuma.
Miaka miwili iliyopita.
Yes.
Okay, sawa. Fresh. Hiyo ni profile ya Cheni, ameachwa na ex kwa sababu alimpenda tu na ex ametamani kufanya maisha. Sawa eh? Okay. Na unaanza kumuelewa Mina? Mina kama anaanza kuchukua pointi zake hapa. Fresh, hiyo ndo profile. Tunakwenda kuangalia reaction za warembo. Kabla hatujaangalia reaction, kama kuna yote ambaye ana swali kwenda kwa Mr. Right. Eliza, huwezi kukosa swali hapa. Sijakusikia. Mrembo ambaye ana swali kwenda kwa Mr. Right. Zarish, Rita, karibu. Yes, Rose.
Habari yako Mr. Live.
Nzuri.
Swali langu ni kwamba ningependa kujua kipato chako cha siku unachokiingiza.
Yaani nyinyi ni mmekuwa kama wahasibu.
Ah no, nimeuliza.
Kila anayekuja hapa mnataka kujua ni anaingiza shingapi, anafanya nini. Yaani ni kama wahasibu, ma accountant.
nimeipenda. Nimependa.
Rosie akikutajia kipato chake kitakuwa na impact wewe kufanya maamuzi ya kwenda naye ama kutokwenda naye? Ama unataka tu kujua au unataka kumsaidia mwingine?
Nimeuliza hili kwa sababu ya wote.
Kwa sababu ya wote.
Ehe.
Aha, basi hilo tuache. Kuna ambaye anataka kujua kipato chake hapa ili amwasheta? Kuna ambaye anataka kujua anapata shilingi ngapi ili amwasheta?
Hakuna. Swali nyingine na nyongeza? Shaira.
Wewe ni dini gani?
Muslim.
Umepigaje hapo? Mr. Right umepigaje? Muislamu?
Yeah.
Okay. Sharia? Basi. Okay. Hakuna swali eh? Hivi kuna haja kuhesabu kweli hapo?
Hebu twende.
Hebu tuhesabu.
3,
3, 2, 1. Mama sikia kitaa kimewaka.
Hamna hata mmoja jamani.
Hata mimi nimesikia kama kitaa. Zarish, kwa nini hujamwashia taa Mr. Right toka ameingia? Muda wa kuwasha taa wewe unabana nywele. Yaani inaonekana kwamba hiyo button sio shughuli yako.
Anashika kiuno.
Kwa nini?
Nimeogopa tu kumkera maana ni mdogo kwangu. Alafu pia vigezo na masharti hana.
Vigezo na masharti yako. Maokoto.
Maokoto pia
Mwili
hana kifua pia, mimi na yeye tuko eji moja.
Sasa jamani, mtu angekuwa na kifua angepumuaje huyu we Zarishi? Mbona uko hivyo?
Eti jamani.
Ana kifua kivipi?
Kwani shida kupumua?
Yaani unajua hawa?
Alafu nyie ngojeni niwaambieni kitu kimoja.
Mimi nataka jitu Lulu, mimi sitaki kimtu nitakichosha.
Ana kimtu.
Nataka jitu.
Aha, jamani jamani. Huwezi kusema eti sababu eti ni kwa sababu ana kifua. Hivyo vifua vinatengenezwa ndugu yangu.
Yaani katika
Wewe aliye unaweza kuwa na mtu wa hivyo.
Sikiliza. Hapa nimekaa hapa kama host wa hichi kipindi. Sijakaa hapa kama katika nafasi yako. Ningekuwa katika nafasi yako ningekujibu swali lako. Lakini hivyo vifua vinatengenezwa dadangu, upo?
Ndio hivyo tunavyovitaka.
Alia. Naomba nimjibu mara moja. Sogea mbele. Njoo.
Sogea haya. Wewe unahitaji vifua.
Enda kashike kifua.
Sijamchagua, yani sijamweka nini?
Sio golden girl.
Yes, kwa ajili ana rangi hizi. Angalia visigino.
Kwamba ana rangi mbili.
Basi basi basi.
Basi.
Nimuoneshe? Nimuoneshe?
Hapana, hapana, hapana. Mimi nilikuwa najua unamuita ili aangalie kifua, ashike kifua.
Basi nenda.
Yes.
Zarish, kuwa mpole. Wewe ulivyomuita kijitu yeye alitulia. Kwa hiyo kuwa mpole.
Nimwambie aonyeshe, mimi niko lazima nimuone, nimvulie hata nguo baba, aonesha rangi mbili.
Easy, easy, easy.
Usifike huko.
Na rangi moja.
Easy, easy.
Mimi naweza
Okay.
sina mshipa wa aibu umekatika.
hawa Miss Right hawa kiboko yao ni yule Mr. Right wa show iliyopita, wiki iliyopita yule.
Episode ya nyuma.
Ni parume parume.
Neno bwana.
Yule.
Parume parume.
Yes. Yaani yule ndo kiboko yenu.
Parema parema. Oya, sikia.
Yeah.
Huyu ana kifua, huyu ana rangi mbili. Hizo ndo comment kati ya Mr. Right pamoja na Zarish pale. Wewe una kipi cha kuongezea hapo? Uko upande wa nani? Uko upande wa Mr. Right, uko upande wa Zarish? Kutoka kwenye audience ambao mko na Mr. Right, piga kelele. Ambao mko na Zarish, piga kelele. Eh? Basi fresh. Nafikiri ni time kwenda kumjua the Golden Girl, si ndio?
Yeah.
Haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye stage ya Mr. Right. Mpaka sasa taa zilikuwa mbili mwanzoni na kuelekea mwishoni Mr. Right hana taa hata moja, lakini yupo yule Golden Girl na amesema kabisa cheni kwamba hajamchagua Zarish kwa sababu moja mbili tatu. Kuipo ambaye amemchagua ni nani?
Golden Girl ni Nay.
Nay. Nay unajijua, sogea hapa. Mpigeni makofi Nay jamani. Tena upita hapo kwa Mr. Right. Muonyeshe vitu. Sogea hapa, sogea hapa Nay. Sogea hapa Nay. Safi kabisa. Fresh. Hapo hapo. Mr. Right. Msogelee Nay. Unayo dakika moja ya kumshawishi Nay aondoke na wewe. Lakini kama unaona kweli mpaka dakika hii sio shida zako, pia unaweza kumwambia basi nilikosea, I'm sorry. Karibu.
Asante. Mimi nafikiri haina muda kuongea maneno mengi.
Ila profile inajieleza. Pia chengine, kwa wanawake wengi watakimbilia kwenye modeling. Oh, mamodo mnakutana na wanawake wengi, mamodo mnafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Modeling ni kazi kama kazi zingine. Ushaelewa? Pia mtu kufanya modeling sio kitu ambacho unaweza usifanye vitu vingine. Unaweza kuwa unafanya modeling na unafanya mambo mengine vile vile kama vile unavyoona wanamuziki. Ushanielewa? Kikubwa mimi nimekupenda na nimeona sio mbaya nikianza mahusiano na Bibi Nay kwa mwaka huu 2024, na mimi tutafika mbali inshallah.
Na labda kwa sababu ulisema sio Zarish kwa sababu 1 2 3, kwa nini Nay? Kabla hajakujibu, kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Namsaidia. Why yeye?
Kapoa, ana mambo mengi.
Haya, mpatie mic Nay. Nay, uwanja ni wako. Si tumekaa kwa kutulia tukisubiri majibu anayopata Mr. Right.
Ningependa kumjibu Mr. Right. Kwanza kabisa sijakataa kazi yake, ni nzuri, yani ila tu mimi sio vitu vyangu. Toka ameingia mimi hajanivutia. Kwa hiyo utanisamehe tu kwa hilo. Ila kazi yako
Asante. Kwa hiyo ni ndio ama hapana?
hapana.
Hapana. Asante. Mrudishie mic. Alafu nenda kwenye fridge kachukue mwamba wao mmoja. Nay, nenda kwenye fridge hapa, chukulie mwamba wao. Mr. Right ukosi vyote. Utakosa baby, utapata mwamba wao. Wakati huo Mr. Right anaendelea kuteseka na view ya Nay. Anamwangalia Nay, roho inazidi kumuuma. Saidia opener. Asimkose Nay na mwamba wao jamani. Haiwezekani. Safi kabisa. Mtazamaji wa Mr. Right kupitia AC Bongo ndipo ambapo tunafikia ukingoni hivi sasa. Mr. Right amepiga pafu mbili tatu na anaondoka kama ifuatavyo. Mpigeni makofi Mr. Right. Yeah.
Mmefanya tu kumuonea huyo Mr. Right. Alikuwa anataka soro.
Eh?
Anataka soro, uongo? So amemwonea. Mmefanya tu kumuonea.
Wamemfanyia hujma.
Hapo unamwambia nani? Zarish au?
Nawaambia wote. Wote.
Alikuwa na labda umri.
Zarish kapigwa moja ya kichwa.
Umri miaka 24. Watoto wa siku hizi wanapenda mibaba. Mubaba. Kwa hiyo wakisikia umri chini ya miaka 25 kidogo wanaona kama siona kama huyu ameanza kujitegemea miaka miwili iliyopita.
Amnaga kitu kama hiyo. Age is just a number at the end of the day. What is age?
Wewe umeshawahi kudate mtu uliyemzidi umri?
Ala. Niliyemzidi umri sijawahi.
Haujawahi?
Tuliyelingana nishawahi.
Ushawahi kudate uliyemzidi umri?
Hapana.
Hapana. Okay.
Lakini sioni shida kwa mtu kudate na mtu ambaye amemzidi umri.
Okay.
There is no problem.
Yaani hiyo sio kesi kubwa.
Yeah.
Lakini mimi nafikiri kwa sehemu kubwa atakuwa amefeli hapo, la ukiacha na kazi yake ya modeling ambayo yeye pia amejaribu kuielezea kinaga ubaga kwamba modeling ni kazi kama kazi nyingine, hizo perception za kwamba models wanakuwa na tabia fulani fulani ameelezea vizuri.
It's just a job.
Na hata wewe mwenyewe pia ulizungumzia vizuri kwamba watu wasiangalie kabila, wasiangalie kazi, wasiangalie sehemu anayotoka.
Kabisa. Alafu unajua nikwambie nini?
Yeah.
Unaona kama hizi kazi za modeling watu tunaonaga kama vile sio kazi ya maana, lakini Garabi.
Inalipa.
Garabi, Mungu amekunyoshea hivi. Kwa sababu kila kitu tunamtegemea Mungu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mungu kakunyoshea hivi. Brand kubwa unazozijua wewe zimekuona. Wewe sio mwenzetu.
Tobo.
Wewe sio mwenzetu.
Of course wapo Watanzania ambao wametoboa,
Oh yeah.
Kabisa.
wanafanya vizuri kimataifa na wanafanya vitu vikubwa hata kwenye taifa.
Kabisa. Kina Flaviana Matata.
Sana.
Yeah.
Yes.
Yes, wapo wengi sana.
You know?
Yeah.
So ni kazi kama kazi nyingine. Okay, hayo ndiyo ambayo yamejiri kwenye siku hii leo, episode leo. Niseme tu kwamba leo ni episode ambayo ni kama fungu la kukosa hivi, kwa sababu hakuna Mr. Right ambaye ameondoka na baby. Ni wa kwanza yule ambaye ameondoka naye, lakini huyu akapita hivi huyu mwingine, lakini hakuna mahusiano mapya ambayo yamekwenda kuanzia siku ya leo.
Yes. Man.
Ikifikia stage kama hii tunafunga kipindi bila kupata uhusiano hata moja, kiukweli inauma sana. Naomba msikitike jamani.
It is very sad.
This is very sad kwa sababu kazi yetu inakuwa haijakamilika kwa siku hiyo.
Kabisa.
Yes.
Tutaondoka hapa wakati maandishi yanapanda, sisi tutakuwa na kikao hapa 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 na warembo. Sawa eh?
Yeah.
Tuangalie leo tumeferi wapi, tumekosea wapi.
Kabisa.
Sawa eh? Nitoe tu nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa wadhamini wetu Mwamba wao Pepsi ambao wametupa company ya kutosha hapa. Watu waondoke na baby lakini wanapata baby. Lakini pia Bullet tunaye hapa, tumeishi naye, tunatamba naye, tunaambiwa kwamba ndio habari ya mjini. Mengi mmeyasikia, wafuate pale kwenye page yao.
Yeah.
Mpango mzima, lakini bila kusahau wale wa maua wanaitwaje?
Viva Flowers.
Viva. Leo wamewamisi wateja kwenye date booth pale kwamba watu waje wapendeze, wapeane maua wakiwa wanamimiana mauani and all that. Yes, mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Garabi Kinyonge sana, naondoka.
Naitwa Lulu Diva, daktari mkali, na masikitiko makubwa sana.
Oh yeah.
Ladies and gentlemen, till next time, this is Aaliyah.
Jamani, bye. Jamani, njoni tuongee hapa. Thank you guys. Asanteni jamani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.